Tanzia. Siku ya leo tumepata na kupokea taarifa mbaya ya vifo ya watu watano wamefariki. Gari la waandishi wa habari wa mkoa wa Mwanza lililokuwa kwenye ziara ya RC, nikimaanisha mkuu wa mkoa wa Mwanza, limepata ajali eneo la Busega likiwa likielekea Ukerewe kupitia Bunda, ambapo taarifa za awali zilitolewa na mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mwanza Edwin Soko zinasema watu watano waliokuwa kwenye gari hilo wamefariki dunia. Nimeongea na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel, amethibitisha kutokea kwa taarifa za watu watano waliokuwa kwenye gari hilo lililobeba waandishi na kufariki. Majina ya waandishi hao ambao ni wenzetu tutayatoa kadri tunavyofuatilia. Kwa sasa mkuu wa mkoa naye anaelekea eneo la tukio, nasi pia tunajipanga kwenda eneo la tukio. Naomba tuwe watulivu kwa wakati huu, wakati timu yetu na ya mkuu wa wilaya inafuatilia tukio hilo. Edwin Soko, mwenyekiti wa Mwanza Press Club, ndio aliandika hivyo. Vile vile swala hilo halikukaliwa kimya na waziri wa habari Nape Nnauye, ambaye aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter na kusema, nimepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ya gari iliyosababisha vifo vya maafisa habari, waandishi wa habari wa Mwanza na wananchi. Natoa pole kwa familia zote za marehemu, waandishi wa habari wote, ndugu jamaa na marafiki. Mungu aziweke mahala pema roho za marehemu wote, amina. Baada ya waziri wa habari mwenye zamana Nape Nnauye kutoa salamu za rambirambi na za pole kwa familia na wahangwa wote wa ajali hiyo, naye mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu kupitia akaunti yake ya Twitter aliweza kuandika ujumbe ufuatao: nimeshtushwa na vifo vya watu 14 wakiwemo wanahabari 6 vilivyotokea leo asubuhi baada ya gari lililokuwa katika msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza kugonga daladala. Poleni wafiwa, wanahabari na jamaa wote. Mungu aziweke mahali pema roho za marehemu na majeruhi wapone haraka. Na hiyo ndiyo ilikuwa salamu ya pole na ya rambirambi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu. Nasi kama NiaMedia tunaweza kutoa pole kwa familia za marehemu na wale wote waliopata na matatizo kwenye ajali hiyo. Tukushukuru kwa wewe ambao umechukua muda wako na kutusikiliza sisi kama NiaMedia. Tunapenda usubscribe kwenye YouTube channel yetu, vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili inapokuja taarifa uwe wa kwanza kuipata. Na mimi mtangazaji wako naitwa George Mirambo, utanipata Instagram pamoja na Facebook. Bye bye.